2004 na 5. Na maisha ya kwa mjomba yalikuwa tofauti kidogo, si mnaelewa eh? Nilikuwa nikienda shule nikirudi dukani, shughuli nyingi. Kwa swala la kazi walikuwa ni wakala wa Bonite na Brewery, kwa mnaelewa. Kwa kuna gari imekuja, kanta imekuja, mzigo umetoka. Nafikiri nikivua kanzu nikienda pale Bonite au Coca-Cola nitawapeleka spidi ambayo hamjui kuiona, kwa sababu swala la shughuli, kuchambua kreti, nini kuandaa, ilikuwa ni order of the day, ndo maisha yalivyo hivyo, na shughuli nyingine nyingi nyingi hizo. Kwa hiyo ilikuwa ni tough. Kwa hiyo baada ya muda nikarudi nyumbani Rombo. Alafu baada ya ordination na upadrisho nikajaribu kukaa chini nikilinganisha ndugu zangu mimi 8 waliobakia Rombo na ile lifestyle niliyopata kwa mjomba ni dunia mbili tofauti, two different worlds, dunia mbili. Kwa hiyo nikakaa mahali kwa mjomba niliyekaa naye. Mjomba alifariki 2008 kwa sababu ya figo, akaenda India akarudi. Na basi, kwa hiyo kuna kipindi mama niliyekuwa naye siku akaongea na mimi mwaka juzi, akaniambia, Patrice mwanangu uko wapi? Na nilikuwa na route ya kwenda Moshi, shule moja inaitwa Mary Legionnaires. Nilikuwa na seminar wiki moja na wanafunzi. Kwa hiyo kumepita kipindi karibu miaka miwili mitatu baada ya baba kufariki 2019, mawasiliano hayakuwepo kivile. Sawa. Kwa hiyo picha ambayo mimi nilikuwa nayo, mjomba walinitesa, ndivyo nilivyokuwa nayo mimi, kwa sababu tunaelewa hakuna ile, actually ilikuwa ni kazi kazi na mambo ya namna hiyo. Kwa mimi kulala saa 3 saa 4 ilikuwa ni kitu cha kawaida. Nilikuwa nikilala nalala na daftari, na yani nikijifanya nasoma nalala nalo kwisha. Kwa hata kusoma nilikuwa sijui, kwa sababu mwili ulishazoea kazi 98%. Kwa hiyo wakati mama mjomba amenipigia, nikaanza kujiuliza, ni kama relationship imekuwa mbali sana, kwa sababu kilichokuwa kwenye akili yangu ni kama, kwa sababu sikuwa mtoto wa nyumbani, kwa hiyo pushing ya shughuli na kila kitu kwangu ilikuwa ni mtindo mmoja. Mmoja akaniambia, padre, kama hakukunyima chakula, hakukunyima matibabu, hakukunyanyasa, hata angekuongezea kazi mara 10. Sasa kwa hiyo nimekaa nayo kama wiki ya msiba, najiuliza hivi mimi nikoje? Mbona nimesahau nilikotoka? Kwa hiyo nikapita Moshi. Nilipita nikiwa na furaha sijaikuwa nayo kwenye maisha. Na nikamwambia mama, wewe ni mama yangu, ndiye uliyenifundisha maisha. Kwa nini? Niliweka shilingi 2 mezani. Ndugu waliobaki Rombo na mimi niliyekaa kwako ni dunia mbili tofauti. Kwa hiyo nilikaa nikamwambia mama, asante, you are my mother, wewe ndio mama, ulinifundisha maisha kwa spidi, kwa fujo, lakini nilichokuwa nafikiri mimi ananinyanyasa kwa sababu sikuwa nakaa, si unaelewa ile kukaa kwenye TV kunyosha mikono, mtoto umetoka Nairobi, si unaelewa tena watoto, yani wanane, ilikuwa tena sihitaji niambiwe. Ukirudi shuleni unatupa begi hapo, kuna kreti 500 za Bonite za kuchambua, kuna gari natakiwa ende brewery, kuna kuku 300 za kunyonyoa. Spidi spidi. Tulikuwa tunanyonyoa kuku 300 kama within 2-3 hours. Yani akishikwa kuku amechoka. Mpaka watu walikuwa wanasema hivi, wewe ukoje? Watu wote tulioishi Mnazi ambao wakiniona leo kama padre hawaelewi na dunia niliyoipitia kabisa, na mambo mengine mengi wa mengi ambayo yalikuwepo hivyo. Kwa hiyo kulikuwepo na shughuli mtindo mmoja, walikuwa na baa, walikuwa na hoteli. Kwa hiyo hoteli ilikuwa inachanganyaga. Kuna wakati watu wakichanganya sana, Patrice, hebu kawasaidie kumenya ndizi. Mzee, unamenya ndizi mpaka ule utomvu huku hautoki, kesho uende shule. Kwa hiyo nilikuwa na mindset.
Majengo shule ya Muungano ile iliyoko nyuma ya mkuu wa mkoa. Darasa la saba kipindi kile max ilikuwa ni 300. Kwa hiyo kumaliza darasa la saba nilipata 51 ya 300. Kwa unaweza ukagawanya kila somo nilipata ngapi darasa la saba lile. Kwa hiyo Majengo, lakini nikapata division 2, division 3, nikapigwa penalty ya hesabu. Nilikuwa sihangaikagi na hesabu, F na X kwangu ilikuwa ni shida. Ingawa nilikuwa nakaa dukani na shule za, si unaelewa na mambo ya namna hiyo. Sasa tukaenda hivyo, then mpaka namaliza form 4 blackout. Ni sijui semina za vijana Kristo Mfalme, nafikiri nilienda mara moja tu, sikukanyaga. Wakati mimi nimeenda Ungwe 2002 na 3, nilikuta maisha ambayo ni zaidi ya seminari kabisa, na ndiko ilipo ni influence kwa mara ya kwanza niingie kwenye mambo ya mashirika na kuwa padre, na ndio ikanivuta mpaka leo na kesho. Lakini nikijaribu kuevaluate maisha kwa marehemu baba na mama, hawakutuambia maisha ni nini, na ndugu zetu hawakufundishwa maisha. Umekula, umelala, umeenda shule, but they don't know what is all about life. Kwisha. Kwa swala la malezi lilikuwa ni sifuri. Mama wa mjomba niliyekaa naye alinipiga malezi ya shughuli, ya kazi, ya spidi ambayo nasema what a life. Kwa nikijilinganisha leo na wale waliobaki Rombo, sawa, kijijini, ni kama kutoka hapa na mashariki ya mbali kabisa, in terms ya kila kitu. Haya malezi ni kitu gani? Ndio swali najaribu kuuliza kwenu. Swala la malezi ya kifamilia ni nini? Mtoto anayebeba begi akienda shule anajua maisha ni nini? Anajua maisha ni nini? I'm telling you, hawaelewi. Hawaelewi. Kuna statement ambayo nimekuwa naisema, afu watu wananiambia hivi unaongea nini? Nilipadrishwa 2015, lakini nimesema nimekuwa padre 2022. Nilipadrishwa jimbo la Moshi 2015 mwezi wa 7 tarehe 9 au 10, ndio Alhamisi, na Mhashamu Isaac Amani. Lakini nawaambia nilikuwa padre 2022. Kuna mambo mengi sana hapo. Kwa hiyo miaka 7 bora kesho kukuche. Lini una rediscover who you are na maisha ni nini? Kwa sababu swala la malezi ni kumrudisha mtoto kwenye the meaning of life. Maisha ni nini? Aweze kukaa kwenye highway ya kuyakamata maisha. Kwa hiyo kwa sababu hiyo swala la malezi ni swala ambalo is toxic. Tuna hiyo kansa ya malezi ya watoto. Na kwa sababu hiyo watu wamekuwa kama wild animal kwamba tuende tu. Na ndio maana unaona hizi complication, commotion tulizonazo na hatuna majibu kwenye maisha. Kabisa, there is no answer what the meaning of life. Na huwezi kumlelea hivyo. Labda baba dikteta, si ndio? Ndo anayetoa pesa ya matumizi ugali, na mama twende hivyo hivyo, nenda shuleni rudi. Lakini kuna something ina missing kwenye swala la kuwalelea watoto kwenye malezi. Na aidha ni kwa sababu kipofu hawezi kumuongoza kipofu, wote wanaangukia shimoni. Kwamba I'm certain hata baadhi ya wazazi tulioko hapa hatuelewi ni nini maana ya malezi, kwamba ni nini mtoto anatakiwa apewe mpaka afike mahali ashike maisha, ayaone haya ndio maisha. Tuna kansa hiyo, I'm telling you, ni shida. Kwa hiyo kwa nilipopitia hata shirikani, sehemu nyingi ambazo nimekuwa appointed, appointment ya kwanza waliniappoint kwenda Tanga, kwa sababu hata nilivyokuwa shuleni, tumesoma Nairobi, tulikuwa na garden mbele kama hili kanisa. Kwa hiyo na ilikuwa na nyasi ambazo hazikuwa sawa. Nilikaa kwa Precious Blood. Kuna fence kule Morogoro, ukienda ile nyumba yao inaitwa fence ya Oiso. Ilikuwa na dragon ni ndefu karibu kule kwenye lami. Na nikitoka shuleni na tukiwa seminarini, ninatoka kule ninapambana nayo tukiwa Nairobi. Kwa hiyo eneo la garden la namna hii, nikitoka shuleni tulikuwa tunaenda kwa shirika la Nyasi. Kwa hiyo ukitoka kula mchana mpaka saa 11 kabla ya sala za jioni ndio unaondoka hapo. Wengine wakitoka na mabegi zao chumbani, si unaelewa eh? Lifestyle, malezi ni nini? Kwa hiyo wakati wa graduation nikapangwa Tanga miaka 3, na walinipanga kwa sababu tuna shamba kule kama eka 800. Walikuwa wanasema kwa sababu wewe unapenda kufanya kazi ndio maana tumekuweka. Sio kwa sababu nilikuwa napenda, yani kufanya kazi kwangu ilikuwa kama ulevi, yani ni leisure, ni kama nikuwekea kipande cha keki mbele. What's really the meaning ya malezi? Katikati mmoja akasema tulikuwa pia tukupange kwenda Morogoro, nyumba ya Morogoro, kwa sababu unapenda kufanya kazi, kwa hiyo wale wa seminari utawapush wapende kufanya kazi. Kabla ya kuja Kimara Baruti, appointment yangu ilikuwa ni Tanga. Nilikuwa niende Tanga. Kwa hiyo walipopewa Kimara Baruti na leta mapadri mbio, ikabidi nigeuzwe juu kwa juu kabla ya kufika kule, nikageuzwa kuja Kimara Baruti. Malezi ni nini? Kwa hiyo tuna confusion ambayo sio ya kikawaida. Malezi ni nini? Wengi hatujui nini maana ya kulea kabisa. Planning ya hiyo watu hawaelewi. Mimi nakwambia watu, hata wanyama hawako hivyo. Hata mpangilio wa watoto na plans za kwao, future ya kwao, planning properly ni shida. Ni shida tulionayo. Na ndio maana kuna watoto wa mtaani, vijana ambao ni life confused. Hata ambao wameingia kwenye bodaboda sawa, mtu afanye chochote asikae hivyo. Lakini pengine hawa vijana ungekuta ni mainjinia ndio wanaojenga makorongo yote tulionayo huko mtaani kwenye mavichochoroni. Kwa hiyo tuna makosa makubwa makubwa kuliko ilivyo kawaida ambayo wazazi na walezi wamefanya. Kuna confusion nyingi sana ya malezi. Kwa hiyo ilinibadilisha mimi ile transformation kwamba yule niliyekaa naye na pushing shughuli kazi ni sawa na chura aliyekuwa anamsukuma kwenye maji. Kwa mindset niliyokuwa nayo, au kwa sababu mimi sio mtoto wa mjomba, mambo yamekuwa mengi, shughuli, lakini ndio inayonisaidia. Naweza kufanya shughuli 7 10 kwa siku moja. Kwa siku moja. Yaani hapa nilipo, basi tu kwa wale viongozi niwaambia nimepata breakdown, nilitokea Makabe kwa spidi kali sana, ndio maana nikafika hapa. Nashukuru huyu hapa ndio niko mbele. Kwa hiyo naweza nikakapcha vitu 7, 8, 10 kwa siku pasipo shida, kwa sababu ya ile stamina iliyojengwa ndani yetu. Kwa hiyo tuna kizazi ambacho they are lazy, lazy boy, yani lazy, mentally lazy, physically lazy, ambazo sisi tumejenga. Nawaambia wazazi, tunahitaji toba kubwa sana kwenye swala la malezi kabisa. Kwanza kama tungekuwa tuna hii understanding alafu tukatembea nayo kama anavyoenda shule kila siku na kubeba begi, kulitakiwa kuwe na follow up ya namna hiyo ya kimalezi kwa watoto na kwa vijana. Ndio maana unaona dunia imeharibika, imeharibika. Na nawaambia sijui kanisa la kesho mtakuwa wapi. Nilikaa Australia miaka 4, misa yenye watu wengi, high mass, ukikuta ina watu 100, yani wanakuambia leo kanisani kumeshona kabisa. Na wengi unakuta ni Asia, Wahindi, Indians, kutoka Vietnam na Filipino, kutoka Asia. Wenyeji mzee, mafundisho ya watoto kwa umri watoto 7 8. Ukitazama hivi unagundua hawezi kusimama kesho, so superficial. Kwa hiyo kwenye concept ya malezi ni disaster. Yaani nakwambia it's a catastrophe tulionayo, na ndio maana tunakwenda kombo. Ndio maana tunakwenda kombo. Kwa hiyo kulitakiwa kabisa, hasa Afrika, naomba niwaambie, demokrasia kwenye malezi haipo. We don't have no democracy, kwamba nataka afanyeje na elekee wapi. Ilitakiwa kuwe na hekima, wisdom ya hali ya juu ya namna ya kuwalea na kuwapeleka mbele. Nimeona hata wenzetu ambao tumekaa nao mission, ukitazama tu unagundua vitu viwili, amechoka. Amechoka. Unamwambia mzee, umekuwa mama mjamzito unaenda kuzaa kesho kutwa. Yaani hivyo tu. Sasa unaangalia alitoka wapi? Alitoka wapi? Ni final product tulizonazo leo. Tulizonazo leo. Yes. Kwa hiyo hakuna kunyosha kidole. Oh, vijana wameharibika.
Shuleni kwa jina la Baba, misa ya Jumapili kwa jina la Baba mpaka nendeni na amani, dakika 42 kabisa. Nilikuwa hata sihitaji simu. Dakika 7 6 mahubiri kwisha. Kizidisha kidogo, watu wanalalamika mhubiri sana. Lakini tukikaa ufukweni masaa 3 ya kula, kunywa, si unaelewa, kuchafua meza, hakuna shida. The death of Christianity, malezi kwisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuwe so strategic kwenye maisha. Planning za kwanza mwanzoni hatuna. Okay, naomba niwaulize wazazi. Naomba nisome mstari mmoja wa maandiko ambao utatuongoza, alafu tutakwenda kwake. Twende kwa haraka. Kitabu cha Mithali sura 22 aya ya 6. Twende kwa haraka kidogo. Mithali sura 22 aya ya 6. Yes. Twende kwa haraka, twende.
Mithali 22 aya ya 6. Mlee mtoto katika njia impasavyo, naye
Mlee mtoto katika njia ipasayo, kuna koma.
ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Hata atakapokuwa. Mlee mtoto katika njia ipasayo. Naomba niwaulize wazazi tulioko hapa, njia ipasayo mtoto ni ipi? Njia ipasayo. Manake kuna kumlea katika njia ipasayo. Manake kama haujui njia ipasayo ni koroga, changanya, unampa chochote unachokijua. Shida tulionayo ndio hiyo. Njia ipasayo ni nini? Okay, haya, kuna maswali machache nitawauliza wazazi. Mama, naomba majibu, naomba majibu. Hey, kwa nini tuna watoto?
Kama wanandoa tunaona ni zawadi tu baada ya sakramenti ya ndoa na tunawapenda.
Na tunawapenda. Kwa nini tuna watoto? Kwa sababu ya matokeo ya sakramenti ya ndoa, au Mungu alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia? Haya, mama, naomba majibu yaliyo sahihi. Na kwa wote kwenye daftari lako unaweza ukaniandikia makusudi ya watoto wako. Mama, una watoto wangapi?
Wanne baba.
Wanne. Unaweza ukanipa makusudi ya wale watoto wako wanne? Usiniambie zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Naomba tuachane huko. Baba, unaweza ukanipa makusudi ya wale watoto wako? Mtoto wa kwanza makusudi ni yapi? Mtoto wa pili makusudi ni yapi? Watatu mpaka wanne. Na sio kitu cha kubuni. Nikikwambia wewe ni wa kike wa kiume jinsia gani, uhitaji kujiangalia kujiuliza, si ndio? Vivyo hivyo ninahitaji unipe makusudi pia ya watoto ni yapi? Manake kama hujui makusudi ya watoto ambao umewazaa, manake hata hatujui ni nini. Labda basi tutakuwa tu ni kundi la wanyama. Ririri twende, mimi mjamzito. Aya, lea lea, zaa twende, peleke shule, nipe. Niambie baba, makusudi ni yapi? Mtoto katika njia ipasayo hata akiwa mzee hataiacha. Angalia vijana tulionao leo. Angalia sampuli ya vijana both kanisani, vijana, unaelewa, hata ambao tuko madhabahuni vijana, si unaelewa dunia leo tukoje? Makusudi ya watoto wako ni yapi? Kupata elimu. Kupata elimu ni sawa, but it's not entirely correct. Sio la kwanza. Najua education is fundamental, ni muhimu, lakini kuna kubwa kuliko hilo, lakini lazima liwe plus hilo, lakini kuna lingine kubwa na hilo linafuata hapo. Niambie ni lipi? Nipe majibu kwenye daftari lako, analyze hivyo vitu. Nimesema unipe makusudi ya watoto wako. Au swali halijaeleweka, ama liko awkward, au halina kichwa na miguu.
Kwamba kwa sababu watoto ni Mungu amenipa kwa kusudi lake yeye. Kama mimi amenipa ili niwalee katika njia ambayo yeye amewaleta duniani kwa ajili ya hiyo.
Haya, niambie kwa ajili ya hiyo ni nini? Yaani hiyo njia ni ipi? Hapa hakuna kufoji I think. Unajua hakuna ku I think, nafikiri. Swala la kufikiri halipo. Is exactly black and white. Makusudi yake ni yapi? No fence of excuse za kujificha na Mungu. Kuna 1, 2, 3, ni wa kiume ni wa kike, kwisha. Nachotaka kuuliza, yule mtoto wa kwanza kusudi lake ni nini? Wa pili kusudi lake ni nini? La tatu kusudi lake ni nini? Na la nne kusudi lake ni nini? Sio ametuweka tumjue, tumpende, tumtumikie, ni sawa, lakini nakuja hapo specific, niambie kusudi la kwako wewe na la yeye ni nini? Maanake kama haujui la kwako ni sawa na mimi ni kipofu ninakushika mkono, ni ngumu sana. Kama tunakwenda kwenye swala la malezi, maanake swala la malezi tumechukua kwenye maandiko, umlee katika njia ipasayo. Njia ipasayo sio mawazo yangu, sio ninavyofikiri, lakini lazima nigundue kusudi la Mungu kwa yule mtoto ni nini kabisa. Shida tulionayo hapa, kuna wazazi wamewalea watoto, kasome kitu fulani, kama hutaki nilipia ada. Wako hapa. That's a really dictatorship. Ule ni dikteta, ni ubabe and it's rude. No, baba hapana. Alichotakiwa wazazi ni kujua kusudi la huyu mtoto ni nini, alafu mlee kwenye hilo. Ndio maana akasema njia ipasayo. Na njia ipasayo ni ipi? Ndio maana anasema kuna kansa hapo. Na hasa pia kanisani ukija, tukiweka ile kupasha moto, unaelewa, kiporo, mafundisho ya komunyo na kipaimara, kariri kariri hapo, maliza sakramenti zimeisha, alafu hapa katikati wamepotea, wanakuja kuibukia kwenye ndoa ama nini. Ni disaster na huo vijana. Kwa hiyo swala la kimalezi limekuwa ni shida, ni shida. Okay, tukimuuliza hapa wazazi, baba tulioko hapa, ni mara ngapi tunakaa na watoto tunaongea fundamentally na mtoto nyumbani? Yaani mnakaa sio kwa sababu kuna kitu fulani, yaani mnakaa chini mna discuss issues of life. Baba kama baba akae na mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Anawezekana akakaa na mmoja mmoja, kama anavyoenda kwenye counseling, ukamsikiliza mawazo yake, hisia zake, anataka nini, ana mwelekeo gani, alafu pamoja na wote wazazi, tumefanya hatujafanya? Tumefanya hatufanya? Manake ilitakiwa iwe lifestyle ya namna hiyo, malezi. Malezi. Kwa tuna shida hiyo. Huwezi tegemea product itoke pale zionekane hapo. Mifumo ambayo sisi tumeishi mingi imekuwa ina shida. Hasa swala la kimalezi limekuwa ni bovu sana, bovu mno. Kwa sababu ni kweli wito unatoka kwa Mungu, makusudi yanatoka kwa Mungu. Kazi kubwa ya mtihani kama ilivyo kutafuta ada ya shule na kumlipia, upambane usiku na mchana, vivyo hivyo wazazi walitakiwa wawe na kazi ya mapambano ya usiku na mchana ya kugundua kusudi la mtoto kwao ni nini. Kuna mistari michache nitawapa. Tumwangalie tuanze wa kwanza, tumwangalie Daudi, si ndio? Daudi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Nitaomba utasoma nyumbani kwa wakati wako kwa sababu ya muda. Tunakutana na habari za Daudi. Wakati Daudi, okay, niulize, kazi ya Daudi ya kwanza ilikuwa ni nini? Kuchunga. Alikuwa na nani? Na baba yake Yese, si ndio? Kuchunga kondoo ni dhambi, sio dhambi? Sio dhambi, exactly, sio dhambi. Lakini baba, kwa Daudi kuchunga kondoo ni dhambi. Sikiliza, tuweke hivi, nitakusaidia. Daudi kazi aliyopewa na baba yake ni kuchunga kondoo, sio dhambi kwa mtazamo wa kikawaida. Ukipeleka kwenye MRI na CT scan ya Mungu ni makosa na ni dhambi.
Zaburi 40. Msomaji, twende kwa haraka kidogo. Tafute msomaji anajua kusoma kwa haraka. Au hatuna Biblia Wakatoliki kusoma. Mstari wa 6 na wa 7. Twende kwa haraka kidogo.
Mstari wa 6 na wa 7.
Twende kwa haraka.
Dhabihu na matoleo kupendezwa,
Twende, soma, soma, soma. Dhabihu na matoleo.
dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka.
Sasa tusome kidogo kama kwa staili za mwalimu, yaani tusome kama mwenjera ya kukimbia. Kuna staili ya kusoma taratibu. Anasema dhabihu na matoleo hukupendezwa nayo, kuna koma. Dhabihu na matoleo manake kama sadaka, Mungu anasema kupendezwa nayo. Kujitolea ni sawa, lakini kuna kitu kikubwa kama hicho. Kumbuka tunaangalia malezi. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nayo, masikio yangu umeazibua, manake amedili na mtu, umeazibua. Kafara za sadaka za dhambi hukuzitaka. Mstari wa 7, ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu. Naomba nikuulize baba, mtoto wako Mungu alimwandikia nini? Ni swali gumu. Mungu alimwandikia nini mtoto wako? Daudi anasema katika gombo la chuo nimeandikiwa. Gombo la chuo manake katika kitabu kama hiki description ya maisha ya mtu yanaandikiwa. Kwa tunapozungumzia malezi ni baada ya kugundua nini ambacho Mungu aliweka kwake, na baada ya kugundua unatafuta strategic plan ya kuimplement kama project fulani. Tuna mtaji, tuna kila kitu, tunafungua hivi. Sasa kwa sababu tuna kila kitu, tupate njia mbadala namna ya kutekeleza. Baba yake alimpangia Daudi kazi ya kuchunga kondoo, sio dhambi. Lakini kwa Daudi ni dhambi, kwa sababu alichoandikiwa yeye kama Daudi sio kuchunga kondoo, aliandikiwa awe mfalme. Basi. Basi. Kwa hiyo huwezi kulelea mtu wa kuchunga kondoo kama sio kusudi la Mungu. Swala la kimalezi ni lazima lilandane na kusudi la Mungu kwake. Ndio maana akasema mlee mtoto, sio mtu mzima, mtoto katika njia impasayo. Njia impasayo ni kusudi la Mungu kwa mtoto wako. Period. Umemaliza. Hatujui hilo, utapata matokeo kesho yake kabisa. Na ndio maana wakati wanatafuta mfalme, Yese akapitisha watoto wake 7. Daudi akamuuliza, ndio watoto hawa tu? Akasema kuna yule dogo anachunga kondoo. Samuel akasema hatutakaa mpaka aje. Alafu Daudi anaenda kuchukuliwa kutoka kwa ndio Mungu, kwa sababu ndilo kusudi la Mungu kwake. Swali langu baba, ukizungumza swala la malezi, kitu cha kwanza nitakachokwambia unalelea nini? Kama ni mbuzi ndio, si ndio? Kama ni kuku ndio, ili anenepe aongezeke, upate faida ama upate nyama nzuri. Lakini kwa binadamu, swala la malezi lazima tusimame kwenye kusudi la Mungu kwa huyo mtoto. Hatujui nini tunacholetea. Period. Kama kule kwetu nikiangalia wale kuku waliobaki Rombo, no, shida iko mahali. Hakukuwe na malezi yote, lala amka nenda. Kesho ukimwambia hata choo jenga, hawezi, ni mtu mzima, hawezi kusimama.
Lakini hapo utajuaje kusudi la Mungu kama
Sawa, naomba okay, ndio swali linalokuja hapo. Kadiri ya kwako, fungua Mithali sura ya 20 aya 24. Nitakujibu kwa njia ya swali. Asante. Ask a good question baba. Mithali 20:24. Twende kwa spidi kidogo, lakini wasomaji wakina mama, hii ndio shida. Au kwenye familia yetu hatusomagi neno. Hatusomagi neno la Mungu. Mithali 20:24.
Hatua za mtu huongozwa na Mwenyezi Mungu.
Soma kwa sauti ili watu wasikie na mic.
Mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana.
Mwenendo unaotoka kwa Mungu, awezaje mtu kuelewa na njia yake? Kwa hiyo unachosema tulelee ni kadiri ya jurisdiction, kanuni, sheria za Mungu basi. Zaidi ya hapo unasikia ni malezi, ni malezi. Unaniiba, unafanya kitu gani? Kitu gani unachonilea? Sawa, kuna kumpeleka shuleni, lakini angalia ni wasomi wangapi wameharibika kwenye ulevi, kwenye uzinzi na wanazunguka na vyeti vyao, hawezi kusimama. Malezi gani waliopewa? Sawa, ana ile certificate ya shuleni, anaweza kusimama leo nayo kati ya maelfu ambao wamemaliza shule na hawana ajira. Mlimlelea kiasi kwamba akikosa kazi. Nimekaa na vijana wengi sana, watu wengi. Mmoja amemaliza miaka 7, ameamua hata kujitolea ya benki hapati. Mwingine akaniambia, Father, leo ni mwaka wa 5 wa 7 sijapata kazi na zaidi ya 10 na nikamwambia ni sawa, serikali haitaweza kuajiri watu wote, si ndio? Kwa sababu mpango wa Mungu haukuwa wa ajira. Mpango wa Mungu ulikuwa ni kufanya kazi. Dunia ina shida ya ajira, lakini haina shida ya kazi, haina shida ya kazi. Ndio shida tulionayo. Oh, kila mtu aajiriwe. Kutana na dada yangu miaka 9 8 TRA, ananiambia imeshindikana. Nakwambia kuna shida ya kimalezi. Ili aweze kufanikiwa huku juu inategemea msingi tuliojenga wa kimalezi, na malezi ambayo ni comprehensive formation. Wengi wamechemka hapo, wamechemka hapo. Na mwisho ndio product za namna hizo tuko nazo kanisani. How is all about our formation? Malezi yetu yakoje? Shida ndio hayo. Kwa hiyo primarily mwenendo unatoka kwa Bwana. La pili, tusome hapo Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 16. Twende kwa haraka kidogo, wasomaji na wakina mama na akina baba. Ingine inaonekana sio wasomaji sana wa kimaandiko, ilitakiwa iwe ni kama smartphone ya kuchezea. Twende kwa haraka. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 16. Ni vitu vichache sana vya kimsingi. Tunaangalia lile kusudi ambalo hilo ndilo linalotakiwa lifanyiwe malezi, kwa sababu usipokuwa na lile kusudi, si unajua kuna kitu siku hizi wanasema uchawi, machawi. Nakwambia labda tunaowalelea ni watu watakaokuwa machawi kiasi kwamba hata akiwa kanisani, serikalini, ni wale ambao kazi yao ni kuiba, kutukana watu. Hatuna ile nobility, hatuna ile confidentiality, na hii is exactly inakosekana kwa sababu hiyo. Hatuwezi laumu hata wale walioko kule kwenye vyama, kwani walidondoka kwenye amri, so wametokea huku kanisani. Yes, inategemea malezi tuliowapa. Twende mama, twende.
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Ehe. Ehe.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Ehe. Yes, ya ajabu. Neno la Kiingereza linasema for I am fearfully and wonderfully made. Manake Mungu alivyokuwa anakuumba ilikuwa ni kama ile latest version ya nini? Ya latest Pajero kutoka Japan. Kiasi kwamba Mungu alikutengeneza kwa namna ambavyo alikuwa asifanye makosa, si ndio? Ukinunua gari la milioni 300, 400, 500 Japani, si ndio? Lina garanti kubwa, si ndio? Kwamba kama kuna any effect ndani yake, rudisha tukupe jipya, wana garanti nalo. Sio ile ya ukinunua mali ikinunuliwa hairudishwi, sio hivyo. Kwa hiyo wakati Mungu akimdesign mtu aliandaa kila kitu ndani yake, ndani yake. Tukiweza kukipata hicho, ndipo tutakapoanza kuzungumza malezi. Kama hakuna hicho, hakuna kitu cha malezi, never. Endelea.
Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Ehe. Ehe.
Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi.
Ehe. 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 Siamini kama kuna mtu hopeful, ingawa maisha ya wengi they are ruined, yameharibika, lakini Mungu hakufanya hivyo. Kuna namna ambavyo we make a decision ya kuyatengeneza hivyo. Ehe.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Mstari wa 16 ndio unaotafuta. Ehe.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Ehe. Unajua, labda tuweke hivi, Kati ya vitu ambavyo mimi nilidiscover, maana nakwambia 2015 2021. Kwa hiyo wakati Mungu amemtengeneza aliandika, ndio maana anasema chuoni mwako ziliandikwa, zilizoandikwa. Ndio hicho Daudi anasema katika gogo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, manake kusudi la Mungu kwa huyo mtoto. Kwa hiyo tukizungumza malezi, manake lazima tugundue kwanza kusudi la Mungu kwake ni lipi, ndio hilo tulilelee. Huwezi lelea kitu usichokijua. Ni forgery tu ya kutengeneza mitaala ambayo tunasema malezi ni 1 2 3, lakini angalia ile kuwa cripple, yani kuwa kama mtoto ambaye ni mlemavu. Akiwa mdogo hamna shida, subiri akue, ndio unagundua ulemavu kwenye maisha ni mkubwa na mbaya kiasi gani. Kwa hiyo tumetengeneza watu ambao wako kwenye wheelchair, na ndio inayoleta umaskini wa milele kwenye jamii, kwenye familia zetu. Malezi tu sio ya watoto, malezi hata kwa wazazi. Okay, naomba niwaulize maswali. Mara ya mwisho kwenda mafungo ni lini?
Mara ya mwisho Leo hujaenda leo ndio
Eh? Okay. Nimeuliza mara ya mwisho kwenda mafungo. At least mafungo ya wiki moja. Mafungo ya wiki moja ya kukaa chini, ya kujitafakari. Tukasema twende vikundo, twende retreat ya kukaa at least wiki moja ya kujitafakari tumetoka wapi kama baba na mama. Kabla ya malezi kwa watoto lazima yaanzie kwanza kwenu. Huwezi kuniambia baba unarudi saa 7 saa 8 alafu unaniambia malezi kwa watoto kiaje? Au ile lugha ya mwanaume haambiwi arudi saa ngapi, saa ngapi, alafu niambie kuna malezi. No. Yaani sisi kwanza tulitakiwa tugangwe, si ndio? Kabla ya kuwaganga watoto. Tuna hizo shida. Kuna Mkristo mmoja nilikutana naye mwezi mmoja umepita, wiki 3. Kwa hiyo watoto wakawa wanamwambia mama, mama wewe unavumilia wewe unavumilia, manake mheshimiwa akija yuko chakari, matusi ya kila namna, wakati mwingine anakuja saa 8 na akiingia hivi tu watoto wanasema nyumbani. Wewe unaniambia kuna malezi gani hapo? Really? No. No, ni shida. Baba na mama. Okay, leo ni Jumamosi. Kutokea Jumatatu mpaka jana Ijumaa, ni wazazi wangapi wameongoza sala nyumbani? Wangapi wameongoza sala? Kwa sababu baba ndio paroko kule nyumbani, si unaelewa? Kichwa cha familia. Ni wangapi wameongoza sala? Sala na kusoma neno na kutafakari neno kabla ya kusali. Tusome hapa, tutafakari watoto, alafu ndio tusali na tule chakula. Hatuoni. Kuongoza neno, tafakari ya neno. Nasema tafakari ya neno. Tafakari ya neno. Tafakari ya neno. Manake nitakuuliza tulisoma wapi? Mikono imepotea. Haya, nimeona siku na miwili wakina mama, hata kama baba basi ndio hivyo kapotelea kwenye viti virefu. Niambie wakina mama walioongoza sala. Ninaelewa kuna wengine labda kuna shift kazi na nini, lakini tunatengeneza system gani kule nyumbani? Au ni house boy house girl, bingwa wa malezi, alafu mtoto anampenda kuliko mama, na mambo mengine anayoingilia huko katikati, msipokaa chonjo. Kwa hiyo utagundua kabisa tuna shida sana kwenye eneo hilo la kimalezi, linahitaji hekima. Hata Yesu kuna mahali ambapo Mariamu na Yusufu hawakugeti completely ya Yesu. Naomba tuangalie hapo Luka sura ya pili. Luka sura ya pili. Twende kwa haraka kidogo, wale wasomaji. Luka sura ya pili kuanzia mstari wa anza wa 45.
Wanafanyaje? Sikuzunguka huko na huko. Watoto wa sasa hivi miaka 12 labda ndo anamaliza darasa la 7, wengine form 1, si ndio? Lakini muone Yesu miaka 12 amebaki hekaluni, anawauliza maswali.
Nao wote waliomsikia walimstaajabia fahamu zake na majibu yake.
Majibu yake. Kwa hiyo Yesu alikuwa kwenye area of his assignment. Sawa, baba yake na mama ni fundi seremala, baba yuko kule, lakini Yesu hakwenda kule. Sijui ni kiasi gani alimsaidia, lakini nakwambia Yesu kwa sababu alifahamu yeye kusudi lake na nini alicholetewa, akaanza kujipambania mwenyewe. Ndio maana alibaki akiwauliza ambacho ilitakiwa iwe jurisdiction ya baba na mama pamoja na utanashati wote, lakini hapo iliwacheza kidogo. Endelea.
Na walipomwona walishangaa.
Wakashangaa.
Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Akamwambia, mwanangu. Yaani hilo swali lilitakiwa Yesu awaulize mama na baba, mbona nyinyi mmenitendea hivi? Mbona hamkunipa haki yangu? Wanamuuliza, mbona umetutenda hivi? Kumbuka hizi ni social life kabisa. Mtoto haonekani, unamtafuta.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni."
Kwa huzuni.
Akawaambia, "Kwani mlinitafuta?
Mbona mlinitafuta? Mama, nyinyi mna shida gani? Tatizo lenu ni nini? Angalia shida ya wazazi hapo. Angalia shida hiyo. Mbona mmenitafuta? Maanake kulikuwa na hakuna sababu ya ninyi kunitafuta.
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?"
Sawa, mlee mtoto katika njia impasayo. Yesu anawaambia hamkujua, maanake hawakuwa na huo ufahamu, si ndio? Yesu ndo alimwambia wazazi, kwani nyinyi hamjui? Kwani hamjui? Hamkunijua? Ilinipasa. Ilinipasa maanake ni lazima, ilitakiwa niwepo hapa katika miaka 12.
Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia.
Hawakuelewa, hawakuelewa, full stop. Hawakuelewa. Tutakuja huko kwenye maswali. Kama una swali naomba uliandike, nitajibu yote. Hawakuelewa, hawakuelewa. Alafu sikiliza, baada ya miaka 12 Yesu akapotea. Maandiko hatuambii alifanya nini. Yesu amekuja kuibuka kijana wa miaka 30. Within 3 years akaimaliza dunia, alafu akalevitate kwenda juu. Miaka 3 akaimaliza dunia. Fikiri malezi yetu yakoje? Alichokuwa anamwambia Yusufu na Mariamu, hiki mlitakiwa kujua kwamba mimi nilitakiwa niwe kule. Kwa hiyo kama hatuelewi hata swala la malezi kanisani, parokiani, ni shida kabisa, ni shida. Kwanza wewe ulilelewaje? Kama sikulelewa kwenye kusudi, ni ile pata potea twende tu, ni shida. Nilichotaka nikuonyeshe, lakini baadaye, hebu soma mstari wa 51 na wa 52. Twende kwa haraka.
Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii.
Alikuwa akiwatii. Swala la utii. Angalia watoto wengi wa leo wakoje. Mimi nakwambia tuna kizazi cha nyoka leo. Alikuwa akiwatii. Yesu alikuwa akiwatii. Pamoja na kwamba hawakuwa na ile full revelation ya maisha yake, lakini walikuwa wakiwatii, ambao tunakosa kwa watoto. Swala la msingi la kimalezi, soma mstari wa 52.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ndio maisha yanatakiwa yawe ya watoto, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na hiyo hekima ilikuwa juu yake, by which wengi wanaikosa hiyo, wengi wanaikosa. Malezi ambayo mimi nilelewa kwa baba na mama ndio hivyo, hata ya kwa mjomba yalikuwa patapotea, lakini yalinisaidia kwa kiasi kikubwa kuyakamata maisha. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kumlea mtu, malezi ni nini? Lazima yawe katika njia ipasayo yenye kusudi la Mungu kwake. Na hiyo njia inapatikana kwa Mungu. Na hiyo njia ikoje? Maandiko tuliyosoma anasema chuoni mwako ziliandikwa, maanake watoto wa watoto wako na watoto wako wana description ya Mungu tayari kwamba watakuwa nani. Tunachotakiwa sisi ni kusugua goti na kupata hekima kwamba ni nini Mungu aliwekea hawa watoto. Hawa watoto.
Nini kwao? Ni shida kwa watu wengi. Na niweke hivi, hata kanisani, kwa sababu malezi tu sio kwenye familia, hata kanisani tunaishije kama wanaparokia, tunavyoishi ni kama watu waliopita kwenye malezi kabisa. Maisha yetu kama Wakatoliki ni watu ambao walipita kwenye malezi. Angalia hata kusengenya kwetu, angalia mfumo wa kiparokia, tunaishije? Maneno yako hayapo, maneno yako hayapo. Ni shida hizo za kimalezi. Najua watu wanaweza kukosea, lakini nimegundua sehemu na sehemu kuna hivi rebellious group zipo ambazo haziwezi kuwasaidia watu, ni kuwateta watu usiku na mchana. Vipo hivyo vikundi, na ambavyo hata sisi tumevikuta kwenye mashirika yetu. Kuna watu kazi yao ni mdomo tu. Kwa nini wanakuwa hivi? Kwa sababu hawakulelewa katika njia iwapasayo. Najua kuna kukosea, kuna kuonya, kuna kurekebisha, lakini utakuta nimekuta hawa watu kulia kushoto, watu wenye mdomo, maneno watu hawatulii, parokiani watu hawatulii, kwenye jumuiya shida hizo hizo. Tatizo kubwa ni malezi yako chini. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niulize maswali machache. Baba na mama walioko hapa ni wangapi? Sema ni vibaya kuangalia mpira, kufuata sio vibaya, sio dhambi, siyasema ni vibaya, lakini ni kitu ambacho hakiko kwake, na wazazi wengine tumewaachia tu. Nawaambia hicho kitu kiliniathiri mimi kuliko ninavyofikiri. Sikiliza niwaambie, nilivyokuwa mdogo mimi nilikuwa nashabikia Yanga, ingawa sasa hivi sishabiki tena timu. Yaani nikitoka shule ni enzi za redio zile za mbao za marehemu baba yangu. Kwa hiyo na huko kule Rombo mawimbi ni shida. Kwa hiyo unazunguka nayo hivi, utafikiri uko kwa mganga. Natafuta mawimbi ya Radio Tanzania msikize mpira. Nilipomaliza theology nikiwa Kondoa, nilikuwa na padri mmoja anaitwa Priscus Masawe akiwa paroko. Na nikamwambia, nilikuwa naenda kuangalia Champions League, kulikuwa hakuna umeme. Kwa hiyo unatoka hapa, kutoka hapa mpaka Udumbo ndio kituo, yale mabanda yanakwenda kuangalia mpira, unakuta kuna kisoda. Na nikamwambia baba paroko, unajua ulevi wangu uko kwenye mpira. Hapo natoka kwenye jumuiya saa 4:45, unaenda Kipio, unatembea mpaka, tuko kikundi karibu watu 10, 15. Na kulikuwa na mpira kati ya, mimi nilikuwa nashabikia Bayern Munich ya Ujerumani, walikuwa wanacheza na Madrid. Kipindi hicho Cristiano Ronaldo anakimbia kama upepo. Kwa hiyo tumeenda kwenye mpira tumefungwa 4-1. Nikarudi kwenye jumuiya nikajiuliza, hivi mimi nina akili, nina matope kichwani? Hapo nimerudi saa 8 kasoro kwenye jumuiya. Nikasema something is wrong with me. Kabisa. Kuanzia siku nikamwambia paroko, vikiwa natokea mpira usiniruhusu, kwa sababu nafikiri mimi nina tatizo ambalo sijasaidiwa. Iwacheze wasicheze, washinde wasishindwe, hainiathiri chochote. Malezi ni nini? Hatuwezi zungumzia malezi wakati hakuna kusudi la Mungu, sio malezi. Kisha mnaweza kuwalelea watu kama mila na desturi, lakini hawafiki. Tatizo lingine la kimalezi, naomba ili niliweke wazi kabla ya kwenda breki. Mtanisamee wale wenzangu na mimi wanaotokea kaskazini. Kati ya kitu ambacho nilikiona tatizo kwenye malezi niliyopewa na yaliyoniathiri ni haya. Wakati tuko nyumbani, hasa kule Uchagani, si kwa wenzangu na mimi leo, tuna zile mila na desturi za kuwalelea watoto. Kule kwetu walinipa jina la babu. Babu alikuwa anaitwa Babu Joseph ambaye mzababa. Alikuwa na jina lake anaitwa kwa Kichaga ama kwa Kichaga cha Kirombo Kilemaombe. Si mnajua eh? Ukitafsiri ile kilichoshindikana kwa ng'ombe. Yaani wewe hata tukikuchinjia ng'ombe Jina nilopewa la kwanza. La pili nilipewa jina la mjomba Patrick Patrice. Sasa hili jina la babu lilinitesa kuliko unavyofikiri. Nawaambia, nimekaa na watoto wengi wa shule. Kuna shule moja tumeenda Moshi, ina watoto mchanganyiko. Binti yuko form 4, akilipuka hapa inachukua wanaume 10 kumshika hapa. Anasema akikaa hivi anamwona bibi yake yuko pembeni, na bibi anasema huyu alitakiwa asiende shule, alitakiwa arudi kule. Kwa hiyo kwenye malezi kuna vitu ambavyo tumechanganya vya mila na desturi ambavyo ni toxic mbaya kwa watoto kabisa. Mkitaka ningekuja na projekta nikaweka video hapo ukaona, mngeweka mikono kichwani. Tuna shida hizo za kimalezi. Malezi ni holistically, tokea amezaliwa mpaka huyo mtoto anapata kazi, mmemleleaje? Malezi yanaanza tokea mama, ulipopata hiyo mimba mlikuwa wapi? Mlikuwa kwenye mazingira gani? Au ni yale ya chokeni, si unaelewa? Kabla kupata mimba, oh, malaya wewe, umepanda umeshuka, ukatoe akutoa. Huyo product itakayotoka hapa itatutesa kanisani na shuleni kuliko unavyofikiri. Nimekutana hawa watu. Kwa hiyo inategemea huko alikotoka kulikuwaje, mlimfanyia nini? Kuna siku nikaenda kijijini Rombo, kwa sababu nilikaa na mjomba, na tulipoenda nilienda pia na mdogo wangu. Marehemu baba na mama wakachinja makondoo wawili, alafu akaweka damu kwenye bakuli, alafu anakupa upinde, unachovya, unarusha, alafu unasema wazee wamenitoa. Ni kama wazee wanakwambia kijana wetu nenda kafanikiwe. Siku hiyo kipindi hicho nimesoma kamstari kamoja, Yesu utakufa utamsha. Nikamuuliza mama, mama ni wazee gani hao wanaonitoa? Hakunipa jibu. I'm telling you, swala la malezi ni pana sana. Watoto mliwafanyia nini? Mliwafanyia nini hawa watoto? Wengine wakasema ni mila na desturi. Ninakubali hakuna mtu aliyedondoka kama mvua, si ndio? Wote tumepita viunoni kwenye kabila fulani, wana utaratibu wao, lakini tatizo utaratibu umebeba nini ndio shida. Tatizo tu sio ile mila, lakini imebeba nini pembeni yake, ndivyo vyenye shida. Nimekaa kwenye mashule wanalipuka watoto 100, shule ya masista watoto 100 wanalipuka. Nakwambia watoto 100, unageuka kulia kushoto, unasema Mungu wangu, tunamalizaje hapa? Shida hizo. Mwingine anasema ni bibi yake, bibi yake. Kwa hiyo kuna vitu unakuta tumetoka navyo, labda wazazi hawajui, vinawatesa hawa watoto na vinaharibu familia, vinaharibu, hawajui. Mama mmoja akaja pale kwetu Baruti, na pengine kama saizi ya kwako, yana mtoto mmoja, alafu binti anaonekana amezuba, sio kama ana mtindio wa ubongo, lakini ana hulka fulani ya kuzuba kuliko kawaida. Yule mama akaniambia kuna mtu ameomba, naomba unisaidie kwenye huduma. Na nilikuwa na watu wengine, nikamwambia tusogee pale madhabahuni. Sasa niko na watu wengine, mama yuko upande wa Yesu Ekaristi, akaanguka kama gunia la mahindi, alafu akaanza kuropoka, akawa anasema tumekamata kizazi chake na lengo letu ni kuhakikisha kizazi chote kinaharibika. Ndio maana watoto elimu imekwisha, hawasomi shule, wameacha, tumeweka uzezeta, sababu familia iharibike. Ndio. Sasa utaangalia tuna malezi gani? Oh, mtoto hana akili. Nani alikwambia hana akili? Nani alikwambia hana akili? Bongolala. Kama mtu angekuwa hana akili, mimi ningekuwa ni wa kwanza. Tulifukuzwa Arusha Spiritan, tukaenda Jordan. Kipindi hicho inaitwa Salvatorian Institute of Philosophy and Theology. Na kilichotuangusha ni nini? Ni mtihani wa Kiingereza. Lakini nakumbuka malezi niliyopata kwa mjomba, sikuwa na muda kushika daftari na kusoma. Kwa tulikuwa tunaita ile zimamoto. Ndivyo nilivyosomaga shule mimi.
Iliyopita maeneo ya Kimara Mwisho, baba kweli ameishia darasa la 7. Nilichomsifu, amesomesha watoto wake wote na mmoja yuko Canada kabisa. Lakini kuna binti mmoja anasema akiwa darasa, yani baba alikwambia akichomoa mkanda wanakula kisawasawa. Kwa hiyo kuna mmoja alipata mkanda, alafu mama akasema, mama akachukua soda akaenda kumtuliza nayo, alafu kukatokea kutokuelewana. Mama akaenda upande wa mama mkwe, yani kwa mama yako, kwamba bwanako anapiga watoto na mama mkwe anakaa kwetu Baruti. Kwa hiyo akawa analipwa mbao, we baba wewe unapiga watoto. Na yule binti shule ameacha, amepata mtoto, maisha yameharibika, everything issue. Mna ile ya kutokuwa pamoja imemaliza watu. Lakini hayo yanafuata baadaye. Swala la msingi la malezi ni kusudi la Mungu kwa mtoto. That's a formation, malezi. Hatuna hiyo discernment ya hilo. Sisi tunalea nini? Mwishoni utatuangalia huko mbeleni, si ndio? Hatujifichi, hatuishi kwenye mwezi. Baadaye utakuja kuona product ukiwa kazini miaka 20, 30, 40, kuna mtu wa namna gani? Ndio utagundua uzeeni ana njia ya Bwana ama la. Shida ndio hiyo. Na kama wewe hukugundua kusudi la Mungu ni shida pia. Formation. Kwa kama hatuna hiyo discernment, ni ngumu sana kuongea malezi. Ni ngumu mno. Unaongea kitu gani? Swala la kulea, tunacholea ni kusudi la Mungu kwako. Likishindikana hilo, kwisha. Na imewatesa wengi, hakuna kweli aliyejua. Hata Mariamu ilibidi malaika aje amwambie, mama, kuna kusudi la Mungu kwako, unless angebakia njia panda. Nani aliyekuwa anajua? Okay, Petro alikuwa anafanya kazi gani? Anavua nini? Kuvua samaki ni dhambi? Lakini kwa yule mtu anayeitwa Simoni Petro ni makosa ya jinai ya kwenda polisi na kufungwa miaka 100. Kwa sababu gani? Okay, namuomba sister. Sema karibu sister. Naomba niwaonyeshe mfano. Itatusaidia. Si unaona tulivyovaa? Sawa eh? Tuweke hivi, tunakubaliana tunakaa hivi wiki mbili. Ninalala na hii nguo, ninaamka nayo. Nikila chakula, mchuzi ukidondokea hapo hapo. Majasho hapo hapo. Tukikaa wiki moja, nani mchafu nani msafi? Huyu ni mchafu. Mimi nikifanya hivi, ndio maana mara nyingi napendaga kuvaa suruali nyeusi ili nikifanya hivi kwisha, nikivaa nyeupe jasho kidogo tu hivi kwa heri. Mpaka mtu akumulike kwa miwani yake bado. Kwa nini Petro alimwambia ondoka kwangu mimi mwenye dhambi? Kwa sababu alichokuwa kikifanya kwenye akili ya binadamu kweli sio dhambi, lakini kalenda ya Mungu alichoandikiwa Petro ni kumtumikia Mungu, sio samaki. Ile swala la kazi, umeona umekosa kazi, jaribu chochote, ndio tunaharibu watu. Hakuna maisha ya photocopy ya kusema jaribu chochote. Tunasema jaribu chochote kwa sababu hatuna chochote cha kufanya. Yes, asante sister. Nawaambia tuko kwenye disaster sana. Nawaambia asilimia 80, 75 ya watu tulioko kanisani ni wagonjwa. Una malaria, una kansa, una tezi dume, una kitu kibaya kuliko hicho, na kwa watoto wetu. Kwa swala la malezi ni bovu sana. Hata tulivyolelewa huku kanisani tutajua tufanyeje kabisa. Katikati ya UWAKA tunaishije? Kama wanaparokia tunaishije? Malezi tuliopewa yanatusaidia sisi kwenda mbele? Ndio lazima tuangalie, ama ni watu wa maneno kabisa. Siku hizi kumekuwa na waamini Mungu wa Israeli. Tunapeleka wapi kanisa? Tunajenga ama tunaharibu? Na haya yote ni matokeo ya malezi tuliopewa. We are the final product. Ndicho kinachotoka. Ulipewa nini mama?
Swala la malezi, ukikuta baba mchepuko, mama naye amechepuka, unategemea watoto waweje? Kuna kesi ilitokea Dodoma, parokia kwetu moja, watoto wale wa chekechea wamemkuta katoto kamelala juu ya mwingine. Mwalimu akakashika fimbo fimbo, akasema ninamfanyia mwenzangu kama baba anavyomfanyia mama. Kabisa, I'm telling you the truth. Ndio. Kama baba unarudi umechelewa, umelewa, hauna swala la kukaa chini, malezi yetu yakoje? Niwaambie ukweli, wakati tukisummarize hapa, kuna familia moja niliyowahi kukutana nayo, labda wengi mnamfahamu. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa wa Arusha na Mtwara. Alikuwa anaitwa Isidori Shirima. Sawa. Kuna kipindi nimekuja, wakati alipofariki 2023, nilikuwa nyumbani kwake, nilikuwa na mkutano parokia Tabata Kisiwani. Tunasoma message akaniambia babu amepoteza maisha. Nilikuwa kwake. Ni familia ambayo sijawahi kuona familia namna hiyo. Watu wengi wanamwambia hivi, we Shirima unafuatana na mke wako kama kondoo, yaani we vipi? Na wanaomwambia ni wanaume wenzie. Hakuna mahali wameshawahi kuachana hivi maisha yao yote mpaka yule baba anafariki. Kuna kipindi wamekuwa na mafungo ya familia ya siku tatu, familia siku tatu, mafungo ya familia kwao. Nimeenda kwao pale Kilima Hewa. Ikifika swala la kusali jioni na neno mama, ni wote wanakusanyika, house boy, house girl, mpaka wale vijana wana siku ya kusoma neno na kutafakari. Si yani, nikafikiri sasa familia zote za Kikatoliki zingekuwa hivi, tungeenda mbali. Sawa, kuna changamoto kama familia nyingine, lakini kwenye eneo hilo la kimalezi la watoto, what a life! Fikiri kwenu kukoje? Usiniambie tu bora kesho kukuche. Jamii inaharibika. Kupata wale watu ambao ni smart kwenye jamii haiwezekani, kwa sababu ya aina ya malezi ambayo wamepewa. Pia kujua watoto, sijajua kama, ndio maana niuliza, umekaa na watoto, kuna watoto wameshaingizwa kwenye ushoga na kwenye lesbian kabisa kabisa, wengine wameharibika. Inawezekana kweli wa kwako wameenda vizuri, wengine wakoje? Watoto wengine wamekuwa na hulka kiasi kwamba wazazi wamechanganyikiwa, hawajui wafanyeje. Ngoja tumalizie na kuna kesi moja ilinijia pale kwetu Baruti. Amekuja bibi amemleta mjukuu wake. Kwa huyu mjukuu walimkuta na smartphone, kuna kijana wa jirani alimpa, lakini walishaingia kwenye mahusiano. Bibi akapanic, akaenda kuchukua PF3, kijana pelekwa polisi, wakaenda kumpima, hakupata ujauzito. Bibi akanambia, padre, jana niliota huyu mjukuu yuko darasa la 6, alipata kipaimara mwaka juzi, akaota kwamba amepata mimba ya utotoni, mimba ya utotoni. Bibi akanambia nilitoka jasho. Nikamuuliza mama yake yuko wapi? Mama yuko Mwanza. Mama alichukua ujauzito wakati gani? Akanambia mama yake alipata ujauzito wa huyo mtoto akiwa darasa la tano. La tano, darasa la tano, na alipewa mimba na mwalimu. Si unaelewa kipindi kile inazimwa zimwa, game imeisha. Leo mtoto darasa la 6 anaota amepewa ujauzito. Kesi imeenda polisi, binti akawa anasema mbona mimi nimekuwa nafanya na watu wengi. Kisha kabidi wamwachie kwamba sio huyu tu, kuna lukuki ya vijana huko mtaani darasa la 6. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana sana kama kwenye supermarket ambavyo vinahitajika kama injini ya gari iweze kwenda vizuri kwa mtoto kwenye malezi. Tukubali tuna malezi mabaya. Hata mifumo yetu maparokiani, kamati tendaji, Pewa ubatizo, komunyo, kipaimara, goodbye. Vijana wako wapi? Alafu tunakuja kuitana wakati wa Kwaresma, siku moja semina kwa vijana. Tulihitaji comeback kubwa sana. Niwaombe wazazi, UWAKA na WAWATA, tunahitaji tuwe na sinodi fulani kila parokia, hasa kuongelea hilo kabisa, kutoka nje ya boksi na tuingie gharama ya hata gharama kabisa. Nchi ya Australia nimekaa kule, vijana wanalipwa kama ajira serikalini, jimboni, wale wa kudili na vijana. Afu angalia vijana wanaokuja hapa, unagundua kuna kitu, na tukishaharibu kwa heri. Kwa tuna tatizo hilo la kimalezi, lakini pia linahusiana na tumetoka wapi. Malezi ni mapana, background. Vijana wanaoana wametoka wapi? Baba ulitoka wapi? Mama ulitoka wapi? Imedictate kwa watu wengi, kuna shida kuliko tunavyofikiri, na nyingine labda hatukuambiwa humu ndani, ili tujue kabisa matatizo yako. Tamalizia na hivi, nikiwa mdogo, sijajua kwenu mimi na kwa watoto, na ilinitesa sana hata kwenye shule. Nilikuwa mimi nikifika darasani mpaka tunamaliza chuo Nairobi, kuna watu mpaka smartphone unampiga mtu picha darasani amelala, yani saa 2 asubuhi amelala kama saa 8 usiku. Mimi tokea na darasa la pili na kuendelea, nikifika darasani ukinipa lisali moja ninalala mpaka nashikilia kalamu hivi. Mlishikutana watu namna hiyo? Nikienda kanisani, tulikuwa tunasali Kristo Mfalme jimboni, nilikuwa nakaa katikati. Mimi nilikuwa nashtuka wakati wa sadaka.